Ndugu zangu, niangalie sekta ya utalii. Sekta nini? Sekta ya utalii na mchango wake katika kujenga uchumi wa Zanzibar. Sawa sawa, mko tayari? Sasa hivi ni miaka 30 tangu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyoanzisha utalii. Nakumbuka serikali ambayo ilijikita katika kuanzisha utalii ilikuwa ni serikali ya Kamando Dr. Salmin Amour. Miaka 30 sasa. Miaka 30 si haba, ndugu zangu. Na kwa kweli tungekuwa na serikali makini, serikali ambazo zinajali utu na watu, basi sekta ya utalii sasa ingekuwa Zanzibar imefikia kiwango cha kimataifa. Lakini mpaka sasa tunachosikia ni nyimbo tu, utalii, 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 utalii. Hakuna hatua madhubuti ambazo zinachukuliwa kufanya utalii uweze kuwasaidia wananchi wa Zanzibar. Hakuna kabisa kabisa. Mzanzibari bado hujanufaika na utalii, na kama pangekuwa na sera nzuri, basi Wazanzibari ungenufaika kweli kweli na sekta ya utalii, lakini bado hata kidogo kabisa. Sasa nalosema ni kwamba tunaweza tukaufanya utalii kuwa ni chanzo kimoja kikubwa cha uchumi wetu. Sawa sawa, chanzo kikubwa cha uchumi wetu. Sasa hivi kwa mfano, kuna kasoro mbalimbali katika maendeleo ya utalii nchini Zanzibar. Kwanza, hakuna branding. Branding, ndugu zangu, ni nini? Branding ni kwamba mnakuwa na nembo, mnakuwa na usemi, mnakuwa na slogan ambazo inaitangaza nchi yenu. Sawa sawa. Mfano, chukua India. India wana branding ya utalii wao. Ukiangalia wanasema Magnificent India. Nini? Magnificent India. Na hiyo inafuatiliwa na clip ambayo inaonyesha vitu vichache, lakini vinaeleza India ilivyo. Sawa sawa. Hadi sasa Zanzibar hatuna kitu kama hicho. Sawa sawa. Kwa hivyo sisi tumebahatika kwamba tuna jina zuri tu, Zanzibar. Sawa sawa. Jina hili kama nilivyosema jana ni jina ambalo linavutia wawekezaji. Sawa sawa, huko nje, kwa sababu jina hili kama lina muziki hivi, ukisema ile Zanzibar, ile Zanzibar tu ni kama muziki sana, na kila mtu anasikia Zanzibar anataka kuja kuiona hiyo Zanzibar, lakini lazima mfanye juhudi. Sawa sawa. Na utalii, ndugu zangu, lazima ukubali kuwekeza, lazima uinvest kabisa kabisa. Kuna nchi zinawekeza mpaka dola milioni 300, dola za Kimarekani milioni 300 kukuza utalii wa nchi zao.
Kenya tu hapo wanatumia zaidi ya milioni 17 dola za Marekani. Sisi Zanzibar kiasi gani tunatumia? Zanzibar kiasi gani Babu Ali anatumia? Naambiwa hata 800,000 hazijafika. Sasa kama huwekezi ukashiriki katika maonesho mbalimbali duniani, ukaipeleka Zanzibar machoni kwa watu duniani, watakuja hao hao. Na niwaambieni, mpaka sasa tunategemea soko lile lile Europe, Ulaya, Wataliana, Wajerumani, ndio hao hao. Lakini dunia sasa hivi kuna nchi ambazo kuna watu matajiri wanatafuta sehemu za kwenda kupumzika, sawa sawa. Mfano India sasa hivi, Wahindi wana pesa sasa hivi, lakini huko hatuenda kufanya kazi ya kutangaza utalii wetu, sawa sawa. China, Wachina wana pesa bwana, Machina wana pesa kweli kweli, lakini bado hajafika kutangaza. Hata Marekani wenyewe hajafanya kazi nzuri, sawa sawa. Unataka Wachina, unataka Wajapani, unakwenda kuzungumza kule, ukisha washawishi na wao wana mahitaji yao, lazima mkubaliane vyakula vyao ni vipi, sawa sawa, ili wakija hapa wale vyakula kama kwao. Kwa hivyo unawajengea hoteli maalum, kama ni Wachina ni Wachina, hoteli maalum, kama ni Wajapani Wajapani, hoteli maalum. Wanakuja hapa wanatumia utalii. Kwa hivyo serikali zote za CCM hiyo kazi fanya na wala hawataifanya, maana kesho kutwa ndio mwisho wao, sawa sawa. Wala hawataifanya, maana kesho kutwa ndio mwisho wao. Oh jamani, mnasemaje nyinyi? Vijana mnasemaje nyinyi? Vijana mnasemaje? Kweli eh? Kesho kutwa mwisho wao, hawafanyi kazi hiyo, wameshindwa miaka 30. Kwa hivyo serikali inayokuja itasaka masoko sawa sawa, ili tupate nini? Watalii kutoka pembe zote za dunia. Sasa hivi mgombea mwenzangu wa chama chingine nasikia anasema ataka alete watalii 800,000. Duniani sasa hivi kuna nchi, hata Babu Ali alituambia kwenye serikali, kenda Uturuki kwenye kisiwa kimoja tu, wananchi wa nchi hiyo wanaweka hapo ni milioni 2 tu, lakini watalii wanaoingia kwa mwaka ni milioni 10. Wenyewe ni wangapi? Milioni 2. Wanaoingia wangapi? Milioni. Tunacho chuo cha utalii hapa, lakini nakiita chuo shaghala baghala. Sawa sawa, tutajenga kweli chuo hasa cha utalii, sawa sawa. Yaani kijana usome mpaka uchukue masters degree, sawa sawa, mpaka upate nini, PhD, sawa sawa. Na kama ninavyosema siku za elimu nitawaambia, msiworry about the fees, don't worry about fees. My government will pay for every child of this country. Sawa sawa. Kwa nini nisilipe? Kwa nini nisilipe? Na mimi sera zangu najua tutapata mapato makubwa, sawa sawa. Watasema hawezi, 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 kwa sababu hawezi wao. Wao hamna umu, sawa sawa. Amefika mwisho wa nini? Hakufikiri. Mimi bwana na vijana fresh, sawa sawa, wala msidhani yote haya nafikiri mimi. Hapana, Kuna vijana wa ACT Wazalendo fresh kabisa, sawa sawa. Hao ndio namshauri Maalim, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye, lakini si watu wapumbavu, si mijinga, watu wamebobea, Wamebobea. Kwa hivyo nasema tunataka vijana wetu waweze kupata ajira kuanzia chini mpaka ya juu kabisa, sawa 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 sawa. Na mimi nasema sasa hivi nenda kwenye mahoteli, nenda posti zote hizi, nafasi zote hizi, watu wako wanatoka nje ya Tanzania, nje ya Tanzania. Kwani sie Wazanzibari ni wapumbavu? Sisi hatuna akili? Mwenyezi Mungu hatukupa akili sisi, katupa akili, sawa sawa. Kwa hivyo nasema hii sekta wenyewe tutaihudumia Wazanzibar from top to bottom, sawa sawa, from top to bottom. Lakini la pili nasema tutakuwa na mfumo mzuri. Haya mahoteli na wengine katika sekta hii wanapata pesa nyingi, sawa sawa, wanavuna pesa nyingi. Tutakuwa na sera hasa kwamba kile wanachokivuna kiasi fulani wakirejeshe kwa jamii, sawa sawa. Wanachokivuna wakirejeshe wapi? Kwa jamii, ambao wenyewe naita corporate social responsibility. Kile ambacho wanavuna chochote, faida zote zinakwenda Ujerumani, na nyie mnaozunguka pale mnufaike, sawa sawa. Hiyo ndio sera yetu ambayo tunataka kuhakikisha kwamba utalii unamnufaisha kila, lakini pia tutadhibiti athari hasi za utalii. Utalii tutauendeleza, lakini sio ovyo ovyo. Hatutokubali kwamba tuendeleze utalii kwa kuangalia pesa tu, wakati mila zetu wa Zanzibar, utamaduni wetu wa Zanzibar na silka zetu wa Zanzibari zinaharibika. Tutaikinga jamii, sawa sawa. Na wanafanya wenzetu, inawezekana kabisa. Malaysia wana maeneo maalum ya watalii huko mbali na vijiji na miji. Kama mwataka kwenda uchi, nendeni huko, sawa sawa. Lakini kuingia mjini uchi huruhusiwi, sawa sawa. Kuingia mjini au kijijini ukiwa huna nguo za heshima huruhusiwi, sawa sawa. Lakini sasa hivi Zanzibar iko ni kama sijui nini, kila mtu anakuja na seli yake. Wengine wana vipini, sijui vibikini, Vibikini. Kijana mdogo anashawishika sana, sawa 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 sawa. Kwa hivyo nasema tutalinda athari, na kama nilivyosema, pakitokea janga lolote, wafanyakazi mtapata malipo kipindi kile, sawa sawa, ili maisha yenu yaendelee yasiathirike. Lakini vile vile tumekusudia wananchi, hasa wakulima. Kuna hoteli moja Pemba inaitwa Manta. Hii wale waliojenga pale wanahakikisha wakitaka samaki wananunua kwa wavuvi wa sehemu ile, sawa sawa. Wakitaka pweza wananunua kwa wavuvi wa sehemu ile. Wakitaka tungule wananunua kwa wakulima wa sehemu zile. Wakitaka machungwa wananunua kwa wakulima wa sehemu ile. Kwa hivyo unaona hawa wananchi wenyewe wenyewe wananufaika moja kwa moja. Leo Hata tungule zile ambazo ziko kwenye chupa, tomato paste, zinatoka Afrika Kusini. Mahoteli, nyama inatoka wapi? Sijui wapi, Brazil. Sasa si samaki, sisi tunasema tuna uwezo huo jamani. Ardhi hii ndogo tulionayo, tukiitumia vizuri tutafanya yote mazao ya mboga mboga, matunda, wanunue hapa hapa, na tutawafundisha wakulima wetu kwa wingi. Tuna mdalasini, tuna iliki, tuna vanila. Na juzi nisema vanila shilingi 20,000, lakini Pemba kule nikaambiwa hapana, vanila sasa hivi kilo moja ni shilingi 100,000. Sawa sawa, 100,000. Kwa hivyo tunachofanya nini? Ni kuwafundisha vijana wetu wakaweza kuvifunga vizuri tu, packaging, ambao Nasoro Mazrui atakuwa waziri wa biashara alianza kazi hiyo, sawa sawa, packaging. Sasa tunachofanya nini? Kwamba mtalii anakuja siku ya kuondoka, unampa zawadi sawa sawa, na vitu vyote vimekusanywa hivi, lakini sio zawadi ya bure hivyo. Katika yale malipo yake ya chumba tayari hiyo ishaingizwa gharama hiyo kabisa. Kwa hiyo unampa mtalii, anafurahi kama nimekuja, Wazanzibari wakarimu sana, sawa sawa. Kumbe kalipa mwenyewe, mwenyewe hajui, sawa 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 sawa. Thinking, thinking. Basi leo mji wetu, I'm very sorry to say that, mji wetu kana mji mkongwe ni vinyago, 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 vinyago. Jamani, zile ndio bidhaa za Zanzibar, ndio bidhaa za Zanzibar. Lakini mtalii akija hapa akinunua ile, ataona anaona kuzifu kule, hii from Zanzibar. Mnaipromote Tanganyika wakati sisi ndio tunatoa nini? Huduma. Lakini vile vile nasema katika mipango yetu kwamba mji mkongwe ni mji ambao una thamani kubwa, una urithi mkubwa, sawa sawa. Kwa hivyo watalii wako sehemu mbalimbali, tutawapa usafiri wa bure kama kutoka Nungwi, kutoka wapi, wende wakatembezwe mji mkongwe, sawa sawa. Na nyingine nasema haiwezekani kwamba watembeza watalii wawe ni watu ambao Zanzibar hawaijui kabisa kabisa, wanawaambia uongo wa utalii, historia ya kupika na kubuni. Sema sisi nyinyi vijana ndio mtafanya kazi ya kutembeza watalii, sawa sawa, baada ya kupata nini? Mafunzo ya kutosha. Sio mna mkapige tu propaganda, si hapa watumwa, hapa hapa nene. Mtu ukimuuliza we sio watumwa hivi, babu yako alikuwa mtumwa wewe? Muulize babu yako alikuwa mtumwa wewe? Ah, babu yangu hakuwa mtumwa. Sasa hao watumwa wanaosema walitoka wapi? Kwa hivyo tutawapa haki vijana wetu, sawa sawa, ili hii sekta hii tukiijenga vizuri itatoa ajira za kutosha kwa vijana wetu. Ndio maana nikasema tena kwa kujiamini, tena kwa mdomo mpana, inshallah nikimaliza miaka 5 kazi zitatafuta watu Zanzibar, sio watu watafute kazi. Kwa hivyo ndugu zangu, nafurahi nimesema mtanichagua. Kwa hivyo naombeni hiyo ahadi muiweke sawa sawa. Mtaiweka ahadi hiyo, mtaiweka ahadi hiyo, mkono juu kama tutaiweka ahadi hiyo. Asanteni.